Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili uendelee kupata zile stori zote ambazo tunakuwa tumekuandalia hapa. E bana, kama kuna maajabu ambayo ushawahi kuyasikia au kuyashuhudia pia inakuwa ni vizuri, lakini kuna maajabu ambayo yanaweza yakatokea kila mtu yakawa yanamshangaza. Kitu kikubwa ni kwamba nikuulize swali mtazamaji, kwamba wewe ulishawahi kushuhudia ng'ombe ana vichwa viwili? Ng'ombe ana vichwa viwili. Sasa hii imetokea wapi? Hii kitu imetokea mkoani Mwanza huko katika wilaya ya Ukerewe ambapo kuna mmoja kati ya ng'ombe amezaa ndama ana vichwa viwili. Ng'ombe huyu amezaa ndama ana vichwa viwili. Ni maajabu sana sana, kila mtu anashangaa kutokea kwa tukio hili. Ni nini hasa ambacho kimesababisha mpaka ng'ombe huyu kuzaa ndama mwenye vichwa viwili? Na kama unavyotazama mtazamaji, hali hii ndio jinsi ilivyo. Sasa tumeweza kufika katika kijiji hiki na tumempata mmoja kati ya viongozi wa kijiji, ataeleza namna tukio jinsi lilivyokuwa, lakini pia na moja kati ya mashuhuda ambao wameshuhudia tukio. Hayo ndio maajabu ambayo nimekusogezea mtazamaji wangu. Hebu fuatilia tukio hili kwa undani zaidi na uweze kujua imekuwaje kuwaje mpaka ng'ombe akazaa ndama mwenye vichwa viwili.
Jina langu naitwa Msafiri Magobe, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Sumbwa, kijiji cha Chifule, kata ya Bukungu, wilaya ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Ndio. Kwa kweli tukio hili ni tukio la kihistoria ambalo limetokea na tumekuwa tukisikia matukio kama haya yanatokea, lakini leo hii tumeweza kujidhihirisha kwenye eneo langu matukio kama haya yanatokea. Kwa upande wa mashuhuda wanaokuja kushuhudia tukio hili, ni waombe tu kwamba wasikate tamaa, maana ufugaji una changamoto kubwa. Kuna wakati wa kupata na wakati wa kukosa. Kwa hiyo wasikate tamaa, maana ufugaji ni sehemu ya maisha ya watu, maana ufugaji kwa hali ya sasa hivi ndio kiini cha muhimili wa maisha yetu.
Kwa jina naitwa Zebida Justin, ni mzaliwa wa hapa Chifule. Yaani kwangu mimi hili ni tukio la kwanza tangia nizaliwe, sijawahi kuliona. Wajipe tu moyo, maana ni mipango ya Mwenyezi Mungu, maana na wenyewe walikuwa hawatarajii kwamba itakuwa hivi, itatokea hivi. Asikate tamaa, yaani asikate tamaa, maana hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Asifanye kwamba kwa vile limetokea hilo, yawezekana na pengine yaweza ikawa kama ng'ombe nyingine ina miezi itazaa hivyo. Hapana.
Mimi naitwa Mongere Magere. Ng'ombe naona inaendelea kuwa nafuu, lakini kichwa chake ni kizito, miguu ina nguvu, ndio tatizo lake. Inaendelea kupumua vizuri, ila miguu ndio ina nguvu, kichwa ni mzito. Ikienda kusimama kichwa inaangukia kwenye mbele sasa, ila iangukie mbele kwenye kichwa. Kichwa ni kizito sana. Ng'ombe inaendelea kuishi vizuri, napumua vizuri, na ukiweka maziwa kwenye mdomo unanyonya kama vizuri, na maziwa yanaenda vizuri.